Hizi ni update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha unaendelea kututazama popote pale ambapo ulipo, na ikiwa jukumu letu ni kukujuza leo ya kimichezo pamoja na burudani, pasina shaka wala hiana, endelea kuungana nasi sako kwa bako ili kuzipokea taarifa ambazo tuko nazo. Kwa machache na yale mengi ambayo niko nayo kwa sasa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison. Amesema kuwa bado anaipenda timu hiyo na kama atapewa kile anachohitaji kwenye mkataba mpya basi atasalia hapo, sababu anaipenda sana, huku akiongeza kuwa hana matatizo yoyote na CEO Barbara Gonzalez na sio kama inavyozungumzwa na watu mbalimbali. Bado naipenda Simba na wapenda watu wake, hivyo Simba inapocheza iwe imefungwa ama imepata sare najisikia vibaya, yaani naumia. Natamani kama niwepo pale na kutoa mchango wangu, pengine tunaweza kushinda. Yalikuwa ni maneno ya Bernard Morrison kuhusiana na kauli mbalimbali ambazo zinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba BM3 pamoja na CEO Barbara Gonzalez wamekinzana kauli, hapana mwelewano wowote, lakini yeye ameweza kuclear kwa namna hiyo, huku akiendelea kusisitiza kwamba anaipenda klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na hamu yake na bashasha yake kubwa ni kuweza kuiona Simba inafikia pale ambapo panastahiki na panatakiwa kufikika. Lakini pia alipoulizwa kama ana matatizo yoyote na CEO wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, hapa hatumzungumzi mtu mwingine tofauti na Barbara Gonzalez, ameweza kusema hivi: Kuna vitu vingi ambavyo watu hawavifahamu. CEO ni mtu wa siri sana, ni mtu mzuri sana, siwezi kusema nina matatizo na yeye. Kuna baadhi ya vitu ambavyo amenifanyia siwezi hata kuvielezea, maana hata yeye hajataka kuviweka hadharani watu wajue. Hivyo kwa mimi kusema nina matatizo na CEO wa Simba yani Barbara Gonzalez, hapana. Na ni mtu anayeheshimu na anaamini maamuzi aliyochukua kuhusu kusimamishwa kwangu ni maamuzi ya klabu, kwa sababu yeye ndiye CEO wa timu hiyo. Kwa hiyo kuhusu vitu vingine, basi yeye akiamua kuviweka bayana, ana uwezo wa kuviweka kwa ajili ya kusema kingine, lakini kwa hapa niseme tu kwamba CEO ni mtu poa sana ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Ni maneno ya Bernard Morrison, lakini pia aliweza kuongeza kwamba kama nitapata simu ya CEO au mwenyekiti wa klabu na kuniambia watanipa ninachokihitaji, nitasaini mkataba. Kama Simba watanipa ninachohitaji na kusaini mkataba, nitafurahi zaidi, kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo nimekuwa nikiitazamia na kuipenda kwa muda mrefu, na pale ambapo wanakuwa katika mushkal, basi huwa naumia zaidi, tofauti na watu ambao mnanichukulia sana kuniona ni mtu wa masihara. Ni maneno ya BM3 mara baada ya kutafuta mazungumzo naye kwa muda mrefu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kuhusishwa kurejea ndani ya klabu ya Young Africa mara baada ya kuonekana kutokuwa na kauli au kutokuwa na mwelewano mzuri baina yake yeye pamoja na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, licha ya yeye kuomba release letters, ambapo CEO wa Simba aliweza kuzungumza kwa umakini zaidi. Kama unaendelea kututazama na kutufuatilia, itakuwa uliona hiyo story kuhusiana na yeye kuzungumza kwamba kama Morrison anataka release letter, basi aweze kuja au klabu ambayo inamhitaji waweze kuileta ili kuweza kutimiza kile ambacho anastahili, lakini mpaka sasa hakuna ambacho kiliweza kutokea, na Bernard Morrison ameweza kufunguka kwamba yeye pamoja na Barbara Gonzalez hawana tatizo lolote, ila kuna vitu anavyohitaji ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Pasina shaka wakiweza kuvifanikisha, CEO pamoja na mwenyekiti wakipiga simu kwamba tayari tumekuwekea kile ambacho unastahili, basi yeye ataendelea kucheza ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kama ambavyo ipo na kama ambavyo watu wengi wamekwisha kumzoea mchezaji huyo ambaye ni shilingi kwa mithili ya pili, ambapo ukimtazama huku na huku kote anaweza kulinganishwa kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Endelea kututazama na kutuandikia maoni yako kwa taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.